Mbarikiwa ni shujaa aliyeitimiliza kazi ya mhubiri. Ameitimiliza kazi ya mhubiri sawasawa, ambayo ndio kazi iliyotakiwa kufanywa na wahubiri wote, kwa sababu kilichompeleka kule sio kama kusajili kanisa, ila kuna jingine. Na hata kama kweli ingekuwa hajashughulikia hata hizo process za kusajili, hii hukumu aliyopatiwa Mbarikiwa, hata mwendesha mashtaka alikiri kwamba ni kweli kabisa hakimu, inatakiwa utoe hukumu hii. Amewahi kuhukumiwa kwa shtaka kama ile, amewahi hukumiwa hukumu kama hii, lakini utoe hukumu hakimu, utoe hukumu kwa huyu, hili liwe funzo na kwa wengine. Ni kweli hakuna ambaye amewahi hukumiwa hivi, ni Mbarikiwa tu ambaye hajasajili kanisa, ambaye kanisa lake halijasajiliwa na ambapo mlikataa wenyewe kusajili. Hizi ni nyaraka ambazo Mbarikiwa alikuwa anapambana ili asajili, na hizi ni nyaraka ambazo zilitoka kwenu wenyewe, zilitoka kwenu wenyewe. Ukiangalia hapa kuna saini, kuna saini. Hii ni baraka ambayo ni nyaraka ambayo Jamhuri Mbeya walikuwa wakimuombea Mbarikiwa usajili. Hii ni nyaraka ambayo inathibitisha kabisa kwamba amekidhi vigezo vyote, tunapendekeza asajiliwe. Hii ni barua ambayo kabisa ina muhuri wa serikali, ina saini hapo chini, ina saini, ina jina la mtu aliye saini. Hizi ni nyaraka ambazo alizipambania, alipambania usajili, lakini mkamnyima. Haijatosha, haijatosha. Hizi ni nyaraka nyingine tena ambayo imetoka kwenu wenyewe, imetoka kwenu wenyewe. Mlimtaka arekebishe baadhi ya vitu, na hii hapa barua hii mnakiri kabisa kuwa ni kweli kabisa. Inasema kwamba msajili wa jumuiya za kijamii anasema, tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii inakiri kupokea barua yenu ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Hata hivyo, ofisi imeshindwa kuendelea na hatua za usajili wa taasisi yenu kwa sababu hamjatekeleza maelekezo ya barua kutoka ofisi hii yenye kumbukumbu namba wameziandika hapo, ambayo mmekiri mapokezi yake. Hivyo basi mnaelekezwa kufuata maelekezo ya barua hii ili hatua za usajili wa taasisi yenu ziendelee. Tukaenda kurekebisha, ambayo barua hii inakiri kabisa, inakiri kwamba mlipokea. Anasema ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii inakiri kupokea barua yenu ya maombi, inakiri kupokea, kwa sababu kazi ya Mbarikiwa ilikuwa ni kuomba usajili. Kazi ya kusajili ilikuwa ni ya kwenu nyie. Alibadilisha katiba zaidi ya 5, lakini zote nawaambia sio hii, sio hii, hai hapa hapana. Kupitia barua hii ambayo mlitupatia kwa ajili ya kusitisha huduma na shughuli zetu zote zinazoendeshwa na kanisa la Kikosi Kazi, hii haijaeleza kwamba mmekosea nini, mrekebishe nini tena. Hii ilikuja amfunge, maana akawa anajua kwamba akisema karekebisheni hiki mtakataa. Lakini mzee alipita kote, alirekebisha vyote, lakini bado ikaonyesha shida sio usajili. Shida hatutaki uwepo raiani, na sio kanisa tu lifungwe, kwa sababu anajua tu kabisa kwamba kanisa likifungwa bado jamaa atakuwepo raiani na ataendelea kuongea na atatukera zaidi. Ipatikane wapi njia mbadala? Basi hapo ndo kutoa lihukumu kama hili ni aibu. Yaani ni aibu, ni aibu kabisa, na inaonekana tu kabisa mna chuki binafsi. Mna chuki, na sisi hapa wengine tunakuwa tunafikiria labda ni ule mkataba ambao aliupinga kwa nguvu zote, alisimama na kina Mwabukusi ambao wakapewa kesi ya uhaini. Tunasema labda ni hii ya kesi hii, kesi ya DP World ni mkataba ili kulipinga kwa nguvu. Unasema kama sio hii, labda ni yale makosa ambayo anakuwa anakosoa yanayofanywa na serikali, kwa sababu hawezagi kufumbia macho uovu wowote, kwa sababu ni uovu, uovu ni uovu, haijalishi umefanywa na nani. Haijalishi umefanywa na rais ni uovu, haijalishi umefanywa na waziri ni uovu, haijalishi umefanywa na mbunge ni uovu, haijalishi umefanywa na spika ni uovu, na utaleta madhara kwa taifa, na ndio maana hawezi kunyamaza. Oh, sichanganye dini na siasa. Hachanganyi dini na siasa. Yeye ni mwananchi, ambapo hayo madhara yatakayotokea katika taifa na yeye mwenyewe hata yakwepa.
Hiyo mikataba inayokuwa inasainiwa, mikataba mibovu, hawezi kunyamaza kwamba sipinge, kwa sababu anakuwa anajua kwamba na yeye mwenyewe madhara atakayotokea hayataangalia huyu ni mtu wa dini, na yeye mwenyewe atampata hayo madhara. Hawezi kunyamaza, hawezi. Yeye ndio mhubiri pekee ambaye ametimiliza kazi ya mhubiri, kukemea, kukaripia yeyote ambaye anakuwa anafanya uovu, sawa sawa na kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, anasema kwamba wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Haijasema kwamba mwizi wa kuku anayedumu kuiba kuku. Haijasema kwamba mchawi anayedumu kuloga kama leo hii manabii wengi wanavyodumu tu kushika uchawi, wanavyoshika tu uchawi makanisani na kukemea uchawi tu. Haijasema hivyo. Haijasema kwamba wale wanaodumu kunywa pombe. Haijasema uwakemee wale wanaodumu kuzini tu. Imesema wale wadumuo kutenda uovu, yoyote anayedumu kutenda uovu, haijalishi ni rais, haijalishi ni mbunge, yoyote wale wadumuo kutenda uovu uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wanaodumu kuiba mabilioni ya fedha, wale wanaodumu kusaini mikataba ya hovyo, wale wanaodumu kufanya nchi, kuihujumu nchi, mpaka leo hii unashangaa mara umeme haupo mchana kutwa, mara umeme haupo, kazi zinasimama. Wale wanaodumu kutenda uovu, mara leo Ngorongoro nasikia kuna kijana akang'olewa meno. Wale wanaodumu kuyafanya hao uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope kufanya hivyo. Wale ambao wamemuondoa mtoto wako, usiache, usikae kimya ili waogope kuwa na watoto wa wengine. Usinyamaze. Mtoto wako yamkini ametolewa chambo, yamkini mtoto Mbarikiwa ametolewa chambo ili aweze kuongea haya na wengine. Unakuta kuna watu ambao wanafanyiwa vitu vya ajabu sana, lakini wale wahusika wanaogopa, wale ndugu zao wanaogopa kuongea, wanahisi na wao wataingia kwenye shida. Lakini Mungu ameruhusu ili kwa Mbarikiwa, ili awakemea kina Said Hussein Mansour mbele ya wote, ili na wengine waogope kufanya hivyo, waogope kutenda unyama kwa watu wengine. Wale ambao wanafanya matukio kama yale ya Bagamoyo kule, wale uongee hayo, uongee, uwakemee mbele ya wote, yamkini watarudi nyuma na vile vilio watanyamaza, wale watu wa kule wataacha kuonea watu. Sisi tunajiuliza, yamkini hii ndo sababu kazi ya mhubiri, kuitimiliza kazi yake ya mhubiri Mbarikiwa, yamkini ndo iliyomfikisha hapa. Lakini mkituambia usajili, usajili mmekataa wenyewe kwa nyaraka zote hizi, nyaraka zote hizi. Hii nyingine hapa anasema kwamba ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii inakiri kupokea marekebisho ya maombi ya usajili wa kanisa lenu, kwa sababu alimtaka akafanya marekebisho, akaenda kurekebisha. Hii barua hapa anasema tunakiri kupokea marekebisho, inakiri kupokea marekebisho ya maombi ya usajili wenu. Mnajulishwa kuwa baada ya kupitia nyaraka zenu, yani ilikuwa ikitoka kosa, hizi nyaraka nitaziposti zote, nitaziposti zote, kwa sababu ilikuwa wakiona hapa amerekebisha hapa, wanamuibulia na lingine, rekebisha hili, wanamuibulia na lingine. Na sisi tunajiuliza, je, kuna lingine tena? Kuna jingine au ni usajili? Kwa sababu kama ni usajili alifuata taratibu zote, nyie ndo mmekataa kusajili. Kama kuna shida basi atoke Emmanuel Kihampa, atoke yeye aje aeleze, yeye ambaye ni msajili, yeye ni msajili wa jumuiya za kijamii, atoke yeye aje aeleze kulikuwa na shida gani mpaka akamkatalia Mbarikiwa kumsajili. Atoke hadharani aongee kulikuwa na kasoro gani katika yale yote aliyosema rekebisha, karekebisha, kulikuwa na kasoro gani mpaka wakagoma kumsajili, kulikuwa na tatizo gani? Mimi nasema mmemfunga, kuna jingine tena? Kuna ni usajili kweli au ni hii kuitimiliza kazi yake ya mhubiri, kuwakemea wale ambao hawataki kuguswa, wale ambao wanajiona ni kama tumiungu fulani twa nchi. Kwa alipowagusa hao na wao wanaona kwamba hatutaki kuguswa, kwa hiyo akakae ndani ili asiwakemee. Mimi nasema hivi, Mbarikiwa kikosi kazi ni roho, na sisi.